Of course, niko Posta sehemu ambayo tumefanya launch rasmi ya kitabu ambacho kinaitwa The Art of Effective Public Speaking, ambapo mwandishi ni Ejaz ambaye of course ameweza kujumuisha vitu vingi sana mle ndani. Of course kwa umri kama wa kwake kuweza kufanya mambo makubwa kama haya hapa sio jambo la kawaida. Sasa ndani yake wamekuja public speaking wengi sana. Sasa niko na ndugu yangu hapa, inabidi tupige story nyingi sana kwa sababu ana madini mengi sana I think. Au vipi sasa inakuwaje?
Safi na mambo yanaenda, namshukuru sana Mungu ya.
Okay, najua watu wanataka kujua labda kwa majina yako unaitwa na shughuli gani ambayo unafanya.
Mimi naitwa Ezden Jumanne, ni mwanahabari, mhamasishaji na mjasiriamali pia.
Okay, umeanza lini kupata hii future ama focus ya kusema kwamba lazima uinvest kwenye issue ya public speaker, kwa sababu nimekutana na wewe leo kama public speaker.
Okay, sasa stori yangu hapa inaweza ikawa tofauti kidogo. Watu wengi sasa hivi ukiona wanaibukia kuwa ma public speaker, yani wengi wanakuja sababu wamependa tu public speaking, wanaanza nayo sawa sawa. Na ndio tatizo linakuja, unaona wengi sana unaona, mbona wana sound kama wanamuiga sijui nani, wanamuiga nani, wanajaribu kuwa kama Les Brown, wanajaribu kuwa kama sijui Brian Tracy, sijui. Yani kuna baadhi ya speakers wanajaribu kuwa copy, sawa. Lakini nafikiri ni kwa sababu yani ile inspiration inaanzia, da, huyu speaker namkubali kinoma, nampenda kinoma. Sasa katika kumpenda sana watu wanaamua kuingia mule mule yani.
Unadhani
Ngoja ni sijajibu sasa swali lako.
tuendelee.
Sasa swali lako kwamba mimi ilianzaje, nilikuwa nataka nikupe mwanzo tofauti. Kuna mwanzo kama huo, lakini mwanzo wangu mimi umekuwa kwanza umetokana na background. Mimi nimefanya kazi kwenye media kama mtangazaji, kama producer, kama director. Nimefanya kazi kwenye redio, kwenye TV takriban kama miaka 9. Kwa hiyo nikijumlisha hii yote, lakini pia nilikuwa nikipenda kusoma vitabu na nimekuwa nikisoma vitabu kwa miaka kama 20 kurudi nyuma, kuanzia leo kurudi nyuma, sawa sawa. Yaani kutoka leo kurudi nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliamua kujumlisha vitu viwili, skill mbili ambazo mimi nazipenda. Reading books, the ability to speak, uwezo wa kuzungumza. Kwa hiyo nilivyounganisha tayari nikawa a motivational speaker, a public speaker.
Okay.
Naturally, kwa kushare yale mazuri ambayo nimekuwa nikiyasoma, yanakaa kichwani sasa hivi nayatoa kwa watu wengine.
Unadhani kitu gani ambacho kipo ndani ya public speaking?
Unamaanisha?
Kitu cha tofauti ambacho watu wengi sana wanaingia mle lakini hawajui ni vitu gani ambavyo inabidi ufuate, zile basics ambazo zinakuwa composed kumfanya mtu aonekane ni public speaker.
Okay, unamaanisha mtu afanye nini ili kuwa public speaker mzuri? Okay. Moja kwa moja, cha kwanza, yani kama vile vilivyo vitu vingine, yani lazima uanze kuji evaluate wewe mwenyewe. Je, ni kweli unataka kufanya hiki kitu? Alafu kwa nini unataka kufanya hiki kitu? Ukiweza kujibu hili swali, ina maana itakuwa vigumu sana wewe kufeli, kwa sababu hata siku ukijisikia kufeli, ina maana utakumbuka zile sababu kwa nini ulikuwa unataka kuwa public speaker. Ikiwa unataka kuwa public speaker ili utengeneze pesa, huenda usifike mbali. Lakini ikiwa unataka kuwa public speaker kwa maana kwamba unataka kusaidia jamii, kusaidia matatizo mbalimbali kwenye jamii, then unaweza kuwa public speaker mzuri sana, mjasiriamali mzuri sana, kwa sababu pia mjasiriamali ni yule anayetaka kusaidia watu. Now let's go to the tips. Kuna mambo kadhaa lazima hayo yote ukishakuwa umeshacover, umeshaamua sasa bwana, mimi I want to be a public speaker. Now let's go to the tips. One, make sure unafanya mazoezi kila siku. Kila siku, kila siku, kila siku ni siku ya mazoezi, sawa sawa? Hamna kwamba mazoezi ya mara moja moja. Let me ask you, ushai kwenda gym kuwaona watu nini wanafanya mazoezi au ushai kufanya mazoezi, si ndio? Ukikuta wale watu wametengeneza muscles wamekata, si ndio? Muulize kama anaenda gym mara moja moja. Yaani anaenda leo, anakaa wiki mbili, anaenda mara moja, huwezi pata chochote. Ili upate matokeo lazima uhudhurie kila siku. Kwa hamna cheating, hamna kudanganya mtu. Hata kuna mtu yupo gym anaenda ana chat tu. Unaona jamaa anaenda gym miezi 6, mbona hajai? Ina maana hafanyi mazoezi, si ndio? Kwa hiyo ni the same way kama public speaking, it's like a muscle, you need to flex it, you need to exercise it every day. Kwa hiyo ujifunze how, washa simu yako, weka mbele, jirekodi, na ni rahisi sana. Mimi nasema unaweza kutumia hata dakika 3 tu kila siku. Unajirekodi tu video, unachagua tu somo moja ambalo unataka uongelee, kwamba leo nataka niongelee umuhimu wa kuwa nyumbani na familia. Basi unaanza tu, eh bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mafuta Taa, dawa ya mbu. Eh bwana, leo hii nataka niongelee umuhimu wa kuwa nyumbani na familia. Unajua unapokuwa na familia bwana, kuna mambo mengi sana, unaona? Yale mazoezi kwa unafanya kila siku, afu ukikaa unasikia unatazama, unaanza kuona nina tatizo fulani, nina tatizo fulani. Au kama una mtu wa kushare naye, unaweza ukampatia pile video akatazama akakusaidia, sawa? Hiyo ni moja. Kwa hiyo moja nimesema Fanya mazoezi kila siku. Katika kufanya mazoezi kila siku itakusaidia kupata staili yako. Achana na mtu akianza tu kuongea, huyu mbona anasikika kama mtu fulani. Ina maana ukifanya mara nyingi utaanza kupata staili yako, so utaanza kujiona wewe. Then upo tu nyumbani unatamani kuzungumza, kusikika, umeshafanya mazoezi ya kutosha, unajiona sasa hivi uko vizuri. Nenda kwenye mashule, nenda pale, ingia pale, muone mkuu wa shule, muone nani academic, bwana mimi ni mtu fulani, nimekuwa nikipractice sana masuala ya public speaking, lakini naamini mnaweza kunisaidia kujenga career yenu, lakini at the same time nitawasaidia wanafunzi wenu. Mimi nataka bwana nije nizungumze na wanafunzi umuhimu au mambo muhimu ambayo mwanafunzi anaweza kujifunza akiwa shuleni, anaweza kumsaidia kwenye maisha. Bwana bwana poa, basi kesho parade saa 2 uwe hapa. Wanafunzi 1000 unaingia katika pale, wanakutambulisha, unaingia. That's how you do. Unaanza bure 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 bure, siku moja bwana huko tuna event fulani nini ukoje? Milioni. Ah, milioni nyingi bwana. Basi 950,000. Haya. Au unalipwa au milioni 2 au milioni 3, you see? Kwa hiyo lakini you must start somewhere. Kama kweli unapenda, fanya mazoezi. Cha pili, tafuta sehemu za kwenda kupractice baada ya kufanya mazoezi nyumbani. Sio umeanza mazoezi unaanza kwenda tena kujiaibisha wewe mwenyewe. Fanya sana mazoezi ya kutosha. Ukishaona umeweza, anza hata nyumbani kwenu tu hapo, wapange baada ya chakula pale, bana nataka mnisikilize leo, nimeandalia bonge la somo yani. Nyumbani tu unaona. Then unaanza kwenda, utaanza kwenda kwenye mashule, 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 mashule. Unaanza kuwa vizuri.
Okay. Ni CEO of Voiceover Tanzania.
Voice over Tanzania, yeah.
Okay, what the secret behind VoiceOver Tanzania mpaka kuanzisha na sasa hivi ilipofika?
Nilianza kufanya matangazo kama voice artist, kama voice over artist. Nafikiri tangu nilianzia nikiwa Times FM. Wakati huo studio za B-Hits pale zipo. So namkumbuka Hami B akiwa kwenye studio pale na marehemu Pancho. Wao walikuwa wanadili ya kutengeneza matangazo ya Tigo. Mimi nikiwa pale wakati huo nilikuwa nafanya kipindi na Gardner G Bash, pamoja pia nilikuwa nafanya kipindi kingine kinaitwa Top 20 cha weekend, inaitwa The Charts. Kwa hiyo siku moja walikuwa Tigo wanatafuta mtu wa kuingiza sauti. Hami akasema ah, kuna Ezden anaweza akaingiza sauti. Ndio hivyo anza. Sasa nikaja pale vocal vocal tu nini, tukaingiza ingiza sauti pale. Kuanzia pale ikawa fresh. So nikaanza kufanya matangazo ya Tigo yote yote yote, kwanza mimi nikabangi huko kuja mpaka Joti anakuja ndani tunapiga matangazo mengi nini. That's how I started. Sasa mimi nilikuwa nimeshapenda ile ninavyofanya vile, nikaamua pia nikaanza kuwa yale matangazo ninayofanya na ya post, nikatengeneza pages kwenye mitandao, nikana ya post kwenye YouTube wapi, nikana ya post. Baada ya muda nikaanza kuwa napokea emails kutoka nje ya nchi. Eh bana, how are you doing? Sijui nini nini, you are doing Swahili voiceover, sijui we like your projects na nini, we want to work with you. Kampuni sasa za nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, Somalia, mpaka huko Vietnam kuna kampuni nishafanya nazo kazi, nchi nyingi sana, Norway huku wapi, nchi nyingi, South Africa, MTN kuna kampuni kubwa ya simu ishafanya nao kazi, matangazo mengi sana. Sasa wakati ule nikawa nikipata kazi naenda kwenye studio zile za washikaji. Sasa ukifika kwenye studio za washikaji, sometimes mwenye studio anaona kwanza wewe unamlipa hela kidogo, kumbe unakuta wewe umepokea hela kidogo ili upate ile kazi, si ndio? Kwa hiyo anaona umemlipa hela kidogo. Alafu kingine unaweza kufika akwambia tusubiri bwana. Subiri bwana, kuna project nafanya, kumbe anakunja tu, yaani kwamba ah, wewe unazingua. Kwa hiyo basi unamsubiri, unakaa pale hata masaa mawili, sometimes client anakwendea hewani. Eh bwana, vipi masaa mawili yamepita, uniambia kazi nitaipata ndani ya saa moja. Kweli client akwambia bwana, nitapata kazi yangu ya saa moja, ndio. Unatoka unakotoka, unawasha gari unaenda studio, si ndio? Sasa baadaye nikaja kuona mbona hangaika? Kwa nini sijaribu kutengeneza studio yangu mwenyewe? Kwa hiyo nikafanya harakati nilizoweza kufanya, nikaweza kuanzisha studio yangu mwenyewe kwa kununua vifaa vichache. Kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshatokea kwenye radio, nilikuwa nimejifunza yani mambo ya kutengeneza tengeneza jingles na nini. Kwa that's how I started. Nilikuwa najua tayari basics, kurekodi, kuedit, sijui nini nini. Hivyo ndio nilivyoanza. Taratibu tumeenda mpaka nimeanza kupata mikataba mingine mingi mikubwa ambayo tuseme kwa sehemu kubwa, sehemu kazi hiyo ndio inayoendesha maisha yangu sehemu kubwa yani.
Okay, na nadhani labda kama kuwa solo employee lakini pia kuajiriwa, au tofauti ambao upo kati ya mtu ambaye ameajiriwa na mtu ambaye ameajiri ni upi mpaka kupelekea kufungua VoiceOver Tanzania?
Tofauti ya mtu aliyeajiriwa na mtu aliyejiajiri. Tofauti ipo. Ukiwa umeajiriwa, ukichelewa kufika kazini, simu inaita. Eh bwana, uko wapi? Kwa nini hujafika mpaka saa hizi? Hebu andika maelezo. Hiyo ni moja wapo, sawa? Ukiwa umeajiriwa, unaenda wapi saa hizi? Huwezi kuondoka, kaa kazini mpaka mwisho. Yaani kuna mambo mengi unatakiwa kufanya kwa sababu kuna mtu anakusimamia, sawa? Ukiwa umejiajiri, kuna kwamba kwanza Watu wanatakiwa wawe makini, wasikimbilie tu kujiajiri, kwa sababu kujiajiri inaweza kukufanya ukawa unalala sana, ufanye kazi kwamba unachapa usingizi na mka zako saa 6 mwanangu, kwani kuna nini? Si unaamka saa 6 tu. Lakini ndio maana hata kwa wale ambao kama umewahi kwenda, kama umewahi kufanya interview za kazi mbalimbali, huwa kuna kimstari kinasema kwamba you must be having an ability to work with or without supervision, uwezo wa kufanya kazi kwa kusimamiwa au kuto kusimamiwa. Ina maana ukiweza kufanya kazi kwa kusimamiwa au kuto kusimamiwa, sana sana hii ya pili, kuto kusimamiwa, afu kazi yako inaisha, wewe ni noma. Ina maana wewe uko tayari kujiajiri. Ina maana hata kufungua ofisi yako, ina maana utapiga kazi vizuri, utaamka zako saa 11, saa 11, kama ni ibada utafanya, utaingia kwenye shughuli zako utafanya, yani bila ya kupoteza muda, sawa? Watu wengi wakiwa na ofisi zao mwenyewe wanalala. Ngoja nikwambie, mtu akiajiriwa au ulivyokuwa shule, kila siku uliamka asubuhi na unaenda shule na unaenda kazini ukosi, si ndio? Hebu fikiria hiyo effort ukiwa ni kampuni yako mwenyewe, unaamka saa 11 kila siku, unafanya kazi mpaka saa 8, mpaka saa 11 jioni. Unafikiri ungefika wapi? Lakini watu wengi, so faida nyingine ya kujiajiri mwenyewe ni kwamba kama unaweza kujisimamia, ina maana unaweza kuwa huru, unajipa muda, unapata muda mwingi zaidi wa kufanya mambo mengi.
Okay, tunaiona wapi future ya VOT ama Voiceover Tanzania kwenye miaka kama mitatu mitano ambayo inakuja?
Ni kuwa kampuni kubwa ambayo pia itarecruit watu wengi na kusaidia watu wengi wengine, kwa sababu kikubwa sana ninachokifanya mimi zaidi ni kusaidia watu wengine. Tayari nimeanzisha kitu kingine kinaitwa, nimeanzisha an entity nyingine inaitwa Success Path Network, ambayo hii ina channel YouTube, ambayo kwa muda tu wa mwaka mmoja tuseme tumeweza kufikisha subscribers 107,000 kama wanaenda sasa hivi. 107,000 eh? Yeah. Wanaenda sasa hivi, na hii inaonyesha kwamba watu wamepokea kile kitu. Inashtusha kidogo kwa sababu mara nyingi kufikisha subscribers kama hao labda ni channel ambazo zinaonyesha udaku, labda habari tu au nini, lakini channel yangu mimi ni 100% motivation, masomo tu yani ya kuelimishana, na watu wamefika hivyo. So ina maana kweli kuna kitu kikubwa, tunaenda vizuri, feedback ni kubwa, tunasaidia watu wengi. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kusaidia watu. Nina train vijana ambao wanapenda kuwa watangazaji, kwa sababu hii ni area yangu ambayo pia naona future CEO ni watangazaji wazuri. Nazunguka mimi kwenye vyuo sometimes vya waandishi wa habari na utangazaji kuzungumza na wanafunzi na nini, lakini ukifika unakuta wanafunzi wengi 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 wanamkopi B12, wengi wengi wanamkopi Adamu Mchomvu, wengi sijui wengine wanamkopi nani. Hasa unajua sasa hawa wataenda wapi? Yaani ile group lote aliendi popote.
Okay, sasa tugusie kwenye neno ambalo nahisi labda litawafaa vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe, wanakufuatilia kila siku, lakini pia wanapenda kufanya utangazaji kama ulivyokuwa unafanya utangazaji wewe, lakini pia wanapenda sana kufanya ujasiriamali, hawajui waanzie wapi. Neno ambalo unaweza ukawashauri.
Kwanza tukisema kuwa kama mimi, hiyo ni kama kulala na kipara afu ukaamka na afro. Sawa? Haiwezekani, it's a process. Yaani unatakiwa ukuze, ufuge nywele au sio zikue liwe afro, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu vya kupitia sema, lakini tunaweza kuongea vitu ambavyo vinaweza vikasaidia. I believe in the power of books, vitabu. Yaani ni utamaduni ambao ungeweza kusaidia watu wengi sana, lakini watu wengi sana wameusahau bahati mbaya. Sio kuusahau, yani watu wengi hawaupi umuhimu. Watu wengi hawaoni umuhimu wa kitabu. Yaani hawaoni kama kitabu kinaweza kuwa ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe. Lakini trust me, naamini kisingekuwa kitabu, mimi leo nahisi ningekuwa kwenye sehemu tu nyingine, kwa nisingekuwa hata nimeweza kuanzisha kitu. Au huenda hata leo nisingeweza kuwa hapa nimekuja kusimama hapa. Lakini nguvu ya vitabu ndio imepush. Kwa sababu kuna namna fulani, kuna quote ya Kiingereza inasema hivi, naitoa kwa kitabu. When you read a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Kwamba unaposoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au mara ya tatu, na hii ndio siri, watu wanashauriwa usome kitabu zaidi ya mara moja. Sasa kwamba unaposoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au ya tatu, sawa? It's not that you'll see something in it that you didn't see before. Sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho ukiona mwanzo, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo mwanzo. Unaona, kwa hiyo kitabu kizuri ukikisoma mara moja, mara mbili, mara tatu, unaanza kugundua kitu kuhusu wewe, sio kuhusu kitabu. Kwa hiyo kumbe ukisoma ni njia ya kuanza kujifahamu wewe, kujitambua ndio huko sasa. Kwa hiyo kama vijana wangeamua, seriously, yani mngeamua, me I'm telling you, wewe uanze kusoma kitabu leo, na inatakiwa kwa dakika 20 tu kwa siku ili uwe effective. Anza kusoma kitabu kesho, anza andika tarehe.
Kila siku 20 minutes ya asubuhi ukiamka. Zima, yani usi umeamka tu mwanangu. Cha kwanza shika kitabu. Piga 20 minutes. Miezi
Mitatu.
utanitafuta wewe, ukiona inafaa utakuja kunilipa.
Bwana, thanks for your time mzee. Umetisha sana au vipi?
Haina shaka. La mwisho, niko kwenye YouTube na channel yetu inaitwa Success Path Network. Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. So unaweza ukasearch youtube.com/Ezden Jumanne ikakupeleka, lakini Ezden Jumanne kwenye Instagram, Facebook, popote pale kwenye mitandao ya kijamii, you just tap in, sisi utatupata pale. Tunasema Success Path, each one teach one.
Bwana, asante sana kwa time yako mzee.
All right man, thanks. You're welcome.